Umetufikisha Yesu, umetuleta mahali hapa Bwana. Ni nani angelitukusanya isipokuwa wewe uliyeumba mbingu na dunia? Nani angetuleta mahali hapa isipokuwa wewe? Wewe ndio mwenye neema zote, mtakatifu, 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 Bwana mwenye neema zote, mfalme wa amani, tumaini letu, tegemeo letu, msaada wetu.
Najua kwa hii wakati Baba, kumbingu wa malaika wanakuimbia, kumbingu wa malaika wanakuabudu, wote wanakushangilia, nasi tunakusanyika pa nafasi hapa, tunakuabudu Baba, tunakushangilia, tunakutukuza Baba, tunanyanyua ubora wa jina lako Baba Mungu Baba, kwa sababu Mungu wewe ni wewe Mungu muumba wa mbingu na dunia, ni wewe Mungu muumba vitu vyote vionekana vyote na vya chini ya jua.
Wewe mfalme wetu wa amani, tunaabudu jina lako, tunasema asante. Wewe ndio mwenye neema zote, mjuu sana unayejaa neema na utukufu, e Bwana wa Bwana, mfalme wa amani, kimbilio letu na tegemeo letu, msaada wa karibu. Wewe ndio mwenye neema zote, unaenea na unatosha, unastahili Bwana mabwana, kimbilio letu Bwana ni wewe.
Bwana majeshi Mungu Baba, katika nyumba mimi magonjwa ya Shaddai, naangalia mitoa nyumba ya Bwana majeshi, ninaona mkubwa wa jina lako ni kweli Baba.
Asante Baba, uko mwema, mwenye neema zote. Mbele yako na nyuma yako hakuna mwingine ambaye Bwana tunaweza tukamwabudu isipokuwa wewe.
Nakushukuru Baba kwa kutukusanya kwa nafasi hapa. Nashukuru Baba kwa kupatia pumzi yako Baba, tungali tunapumzika, tungali tunaishi hapa chini ya jua Baba.
Unayekaa mahali pa juu, mahali pa kuinuka, kiti chako ni mbinguni, duniani mahali pa kukanyagia.
Asante kwa kuchunga watu yako, asante kwa kuchunga nyumba Baba.
Asante Bwana, wewe ndio mwenye neema zote.
Mimi nasema asante Baba, jina lako lipewe sifa mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Mbele yako Baba sitasema neno kubwa, Baba nisamee. Mbele yako Bwana sitasema neno kubwa.
Neno kubwa
Ye mbele yako Baba sina neno, neno kubwa Baba nisamee. Mbele yako Baba sina neno, neno kubwa
Baba nisamehe.
Inakamata? Haleluya. Sina kamata. Mbele ya Bwana sina neno, lakini neno moja tu, Bwana nisamehe. Haleluya. Fikiri utapiga. Okay. So, tunaenda kuimba ile nyimbo, kisha tunaimba kabisa. Mbele yako Baba sina neno, oh, neno kubwa Baba nisa. Oh, mbele yako Baba sina neno, neno kubwa Baba nisamehe. Oh, mbele yako Bwana sina neno, neno moja Baba nisamehe. Mbele yako yes, sina, oh, Baba nisamehe. Yeah, mbele yako Baba sina neno, neno moja Baba nisamehe. Mbele yako kweli sina neno, yo mbele yako, mbele yako Baba sina neno, neno, neno mbele yako Baba sina neno, neno moja Baba nisamehe. Mbele yako. Woo! Oh, neno moja hiyo mbele yako Baba sina neno moja Baba nisamehe. Hiyo mbele yako Baba sina neno moja Baba nisamehe. Kweli mbele yako Baba sina neno, kweli mbele yako oh sina neno, neno moja hiyo nisa kweli mbele yako oh neno moja Baba ni kweli mbele yako Baba nisa kweli neno moja kweli mbele yako sina neno Baba nisa mbele yako Yako
Mbele yako Baba sina neno, neno moja Baba nisamehe.
Baba neno moja, o neno yako mbele yako Baba sina o neno moja,
Sina neno, neno moja Baba unisamehe.
mbele yako Bwana sitasema, o neno kubwa Baba nisamehe mbele yako
Mbele yako Baba
sitasema neno kubwa
neno moja Baba unisamehe.
kweli mbele yako
Mbele yako Baba sitasema neno kubwa Baba unisamehe.
neno kubwa kweli mbele yako,
Mbele yako Baba sina neno, neno kubwa Baba unisamehe.
oh, mbele yako
Mbele yako Baba sitasema neno kubwa Baba unisamehe.
hey. Enda kushuka na kupiga magoti yako kuambia Bwana Mungu nisamehe. Maandiko nasema yule atakayesema hana dhambi anajidanganya mwenyewe na kweli si ndani mwake. Hauna neno la kusema kama hauambie Mungu anisamehe. Maana maandiko nasema watu wawili walikuja mbele ya Bwana kumwomba Mungu. Yesu akasema ni wawapi maombi yake lisikiwa. Alikuwa mtoza kodi pamoja na Mfarisayo. Mfarisayo aliwaza sadaka zake 1 ya 10 na kuomba sana na kulalamika ya kwamba ndio itakubaliwa kwake. Unaweza kupaza sauti sana, unaweza kuomba sana, lakini haiko ile ndio itafanya ukubaliwe. Maandiko nasema kulikuwa mtoza kodi alijitambua akasema mimi ni mwenye dhambi, Bwana unisamehe. Na Bwana akamwambia kwamba huyu aliomba msamaha, aliyejitambua njoo mwenyewe nilisikia maombi yake. Ndugu mpendwa, sadaka zako hazitakufikisha mbinguni. Acha kutolea yako itakufikisha mbinguni, lakini kukuja mbele ya Bwana ni kuja kumwambia Bwana nihurumie, niko mwenye dhambi, na utaingia mbinguni. Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, mbele yako sina neno la kusema. Siwezi nikajigamba, siwezi nikajipiga kifua, si kwa sababu ya kuhubiri, si kwa sababu ya kutoa, si kwa sababu ya kufanya mazuri na matendo mema ambao Bwana ninaweza nikajigamba. Lakini neno moja, mimi nakuja Bwana unisamehe, maana niko mwenye dhambi, mimi ni mdhaifu, maana Bwana niko mwenye dhambi. Maandiko nasema yule atakayesema hana dhambi anajidanganya mwenyewe na kweli si ndani mwake. Pia anataka kukufanya muongo, maana ulisema hakuna mtakatifu mmoja hata duniani isipokuwa yule Bwana ambao ni Mungu muumba wa mbingu na dunia. Hakika Bwana majeshi, ulipokuja kwetu ukakuja ukaacha utukufu wako ukafanyika dhambi ili sisi tupate haki ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ninashuka mbele yako nikitubu, na kutubu ni kugeuka na kuacha dhambi. Naomba rehema zako Bwana, unisamehe Bwana, unihurumie Yesu. Nitafanya tena dhambi, ninaenda kinyume yako wakati wote. Naomba unihurumie Bwana, hurumia dada yangu huyo, hurumia mama yangu, baba yangu, kaka yangu, ndugu zangu ambao wanakaribia sahi. Kwa hiyo wakati watu ambao wamefika mbele yako wamepaza sauti zao, wameomba kwa roho, wakilia wakisema, Bwana sisi ni wenye dhambi, utusamehe. Hakika Bwana uko mwema, tunaomba rehema zako, uturumie Bwana, uturehemu, maana uko Mungu mwenye neema zote. Tunapiga na kutwanga magoti yetu chini tukisema Bwana uturumie, wewe upate kuinuka, maana wewe ni mtakatifu sana. Hakika tunakukaribia. Maandiko nasema enyi wote mnaikaribia muwe mjifanye watakatifu, maana aliyewaita ni mtakatifu. Hakika Bwana tunashuka kwako ili kwamba Bwana ututakase na uturumie, utukubali, utusamee. Hakika Bwana uko mwenye neema zote. Ubarikiwe na upewe sifa, utukufu na heshima. Masemi yetu kila mara nenda vibaya. Wandugu ambao tunawachukia huwa, wakati tunawachukia wale, tunawachukia hawa, tunawachukia wale na wale, lakini maandiko yako nasema tuwabariki wale adui zetu, tuwatendee mema Bwana wale wanatutendea maovu, tuwasamee wanaotukosea ili nasi tusamehewe Bwana. Kwa hiyo Bwana tunaomba rehema zako kwa ajili ya kutokutii neno lako, maana maandiko nasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Hakika Bwana, wakati wote tunapokosa kusamehe wengine tunakosa utiifu. Hakika tunaomba rehema zako kwa ajili ya kuiasi sheria yako, kwa kuasi neno lako, maana neno lako ndio sheria ambayo umetupatia. Maandiko nasema ya kwamba wale wasioamini tayari neno limewahukumu. Hakika wale ambao wanapokea neno wao Bwana wanakubaliwa nao, kwa sababu Bwana wamelipokea neno ya yule aliye hai, mfalme wa milele, mkimbilio na tegemeo lao, mfalme wetu, kimbilio letu na tegemeo letu. Hakika tunataka tu wale wanaopokea neno na kulitia kwa matendo, sio kusikia tu, Kwa hiyo Bwana, tunaomba rehema zako, uturumie Bwana.
Peleka Mungu basamehe tosha mikono ya Baba, tosha mizigo ya shetani, tosha mikono ya tosha mikono ya shetani, yuko hapa Baba yetu, wote
Ukamwambia Musa ukasema, mahali unakanyanga ni mahali patakatifu, vua viato vyako. Tufundishe kuvua viato, tufundishe kuacha dhambi, tufundishe kuacha matendo mabaya. Ndiyo dhambi imetulemea, ndiyo mizigo imetulemea, tumeshindwa kuiacha, lakini Bwana, pamoja na wewe tunaweza, maana maandiko yanasema tunaweza yote ndani yake yeye atutiaye nguvu.
Baba, Baba, tutie nguvu, tutie nguvu
Asante Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye rehema zako.
Baba, ituangazie
Biblia inasema rehema na milele, rehema zako na neema yako ni ya milele.
tusijikwaze katika mambo mabaya
Tunaamini ya kwamba rehema zako ziko pamoja nasi. Biblia inasema na kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu inasema, Bwana mkono wake haufupike ili kwamba upate kutuokoa, sikio lake si ngumu ili kwamba lipate kutusikia, lakini maovu yetu ndio yanatutenga pamoja naye.
pamoja nasi Baba, na mizigo na mizigo ya yote Baba, wewe
Hakika Bwana tunaomba rehema zako, hakika Bwana uturumie. Maovu yetu iko mabaya machoni pako, matendo yetu ni machoni mabaya machoni pako. Watoto wetu mahali wako wanatembea kula tujue yale wanatenda, hakika mambo wale wanatenda ni mabaya machoni pako. Baba, mara tena tunataka kibali machoni pako katika mchana wa leo, tunataka tukubaliwe. Biblia inasema kama utahesabia dhambi ya mwanadamu, ni nani angelishimama? Hakuna hata mtu mmoja angelishimama. Hakika Bwana, usituhesabilie pia wingi wa makosa. Maandiko nasema kama wakati kulikuja hakuja kuwa sheria, haukuhesabia dhambi. Wakati tulikuwa hatujajua ukweli, tulitenda mambo mabaya, lakini tunapojua ukweli, maandiko nasema pale ndio umeanza kuhesabia. Hakika Bwana, yale tulikutendea zamani haukuyahesabu, lakini leo wakati umejua neno lako ambalo ni kweli, hakika Bwana tunaomba rehema zako, maana pale ulianza kucount. Hakika Bwana tunaomba rehema zako, uturumie na utukubali, usamee wanaotukosea, usamee jirani zetu, marafiki zetu, mke na watoto, jamaa na marafiki, usamee Bwana mke, mume na wazazi wengine wote kule ambao uko mbali na karibu. Rehema zako na neema yako, tunakuja mbele yako Bwana tukitubu, maana sisi tuko wanyonge. Hakika tunaamini ya kwamba pamoja na wewe utatusaidia. Baba, tunashuka mbele yako tukipiga magoti ili kwamba upate kuinuliwa, maana maandiko nasema kila goti litakunjwa mbele ya Bwana na kila ulimi utakiri ya kwamba iko Bwana. Hakika Bwana tunaomba rehema zako na neema yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tusamehe jina
Biblia inasema Musa akatafuta sana kuonesha wana wa Israeli ya kwamba kuna Mungu ambao ni Yesu Kristo, ambaye ni mwana kondoo atakayetoa mwanga damu yake kwa ajili ya dhambi zenu, kwa ajili ya utumwa, kwa sababu atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo akasema mkatachinja mwana kondoo, na yule mwana kondoo mtamkula mkiwa mkishimama, na mtakamata damu ya yule mwana kondoo mtaipaka kwenye vizingiti. Nitapenda ushimame kwa miguu yako miwili, enda kuomba damu ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba mtapaka ile damu ya mwana kondoo kwenye vizingiti ya milango yenu, yaani kwenye damu, kwenye roho zenu. Kristo ambaye ni mwana kondoo alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikuja kujitoa kukamata nafasi yetu sisi ambao tulikuwa dhambi, akafanyika dhambi ili sisi tupate kufanyika watakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wende kuambia damu ya Yesu, mimi naipaka kwenye maisha yangu. Biblia inasema ya kwamba ile damu ya Yesu alipopaka kwenye milango, vizingiti ya milango, kila aliyepaka damu kwenye vizingiti ya mlango. Maana Musa hangeita jina la Yesu, maana ile wakati lile jina lilikuwa halijafunuliwa. Haleluya.
Amen.
Alitafuta sana kuwaonesha kwamba huyu ni Yesu anakuja kuwaokoa. Na ndio maana alisema mchinje mwana kondoo. Maana hakujua lile jina liko wapi. Lakini nyinyi wakati wa Agano Jipya mmepewa jina. Haleluya.
Amen.
Mmepewa jina. Wakati Agano la Kale Musa alipima kutafuta lile jina, akasema pana, atapitia kupitia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Kila atakayepaka damu ya mwana kondoo kwenye mlango, mauti haingie. Haleluya.
Amen.
Inawezekana shetani alikuwa amepanga kufa kwako katika siku zinakaribia, lakini kama damu ya Yesu itakuwa katika maisha yako, hakuna mauti itakayoingia. Kunaweza kuwa mauti ambayo inaweza kuangukia dunia mzima, lakini wewe hautaingia ndani. Bwana sifiwe. Maana Bwana Yesu angali na mpango na wewe, angali atakubeba mdestiny. Hatujafika, tungali tunasafiri. Bwana sifiwe. Yale ambayo unaona ni mkate ya safari tu, uko jangwani kuelekea nchi ya Kanaani. Bwana sifiwe. Usizani umefika hujafika. Haleluya. Enda kuambia damu ya Yesu, ambia Yesu Kristo kupitia jina lake, kupitia jina la Yesu, ambia Bwana Mungu wetu kupitia jina la Yesu Kristo apate kupaka damu yake ndani ya maisha yetu. Maana ile damu ina uwezo wa kuondoa dhambi.
Hata ingekuwa nyeusi kama makala, anatufanya nyeupe kama theluji. Theluji ndio snow. Haleluya. Anakufanya nyeupe kama theluji. Ingekuwa na rangi ya nyekundu, atakufanya nyeupe kama snow. Haleluya. Karibu Papa Kabulo kutuongoza katika nyimbo ambayo ni ya kuomba damu ya Kristo. Alafu kila mtu ataingia kiroho, maana hiyo damu unaweza kuwa hauione, lakini katika macho ya kiroho na ulimwengu wa kiroho damu ya Yesu iko.
Damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh rafiki,
Oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, alika damu ya Yesu,
oh rafiki,
oh rafiki, oh, oh, oh rafiki, damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu.
oh, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, alika damu, rafiki, oh rafiki, alika damu,
Oh maninga mangale, ya maninga mangale, maninga mangale, ya maninga mangale, mama yo,
oh maninga ma Yesu, oh maninga makila maya ye, oh rafiki, moninga makila ma Yesu, oh moninga mayela makila ma.
yo. Oh, damu ya Yesu,
Oh rafiki, damu ya Yesu, oh, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, alika damu ya Yesu, rafiki, alika damu ya Yesu,